Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 29 kujeruhiwa katika ajali ya basi la abiria kampuni ya Mwasote lililokuwa likitokea mkoani Mbeya kuelekea Chunya baada ya dereva wa gari hilo kushindwa kulimudu katika eneo lenye kona kali kisha kuacha njia na kupinduka. Taarifa ya Epimachus Apolinari inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya ajali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amesema chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva basi hilo Nehemia Sanga kushindwa kulimudu na kusababisha ajali, na kwa sasa anaendelea na matibabu chini ya ulinzi wa jeshi hilo.
Tukio hilo, kati ya watu waliofariki wawili waliweza kutambulika ambao ni Hamza miaka 30 na Matilda Mwambanganya mwenye umri wa miaka 30 hadi 35. Aidha, katika hali hiyo au katika ajali hiyo watu 29 ambao walikuwa ni abiria katika basi hilo waliweza kujeruhiwa kwa mchanganuo kuwa wanaume walikuwa 24 na wanawake ni watano. Majeruhi waliolazwa walikuwa ni 11 na wengine 18 waliweza kutibiwa na katika hospitali ya rufaa Mbeya na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo walioruhusiwa wanaume walikuwa 17 na mwanamke mmoja.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimachus Apolinari, Channel 10.
Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi na wagonjwa wapate nafuu ya haraka. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2026/2027 huku suala la migogoro ya ndoa likionekana bado ni changamoto kwenye jamii. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 2026/2027, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesema katika kipindi cha Julai hadi Aprili 2026, wizara hiyo imepokea mashauri ya ndoa 49,573.
Wizara imeweka msisitizo wa umuhimu wa utatuzi wa migogoro ya familia kwa njia ya usuluhishi. Kati ya mashauri hayo, mashauri 9995 yamesuluhishwa na kufungwa. Mashauri 8036 yalipelekwa mahakamani na mashauri 31,542 bado tunayo, tunaendelea kusuluhisha. Jumla ya mashauri ya matunzo ya watoto 19,425 yalitokana na watoto waliozaliwa nje ya ndoa. Kati ya mashauri hayo 3,500 yamepelekwa mahakamani na 15,925 yanaendelea kushughulikiwa na maafisa ustawi wa jamii.
Wakichangia mjadala wa bajeti hiyo, baadhi ya wabunge wameitaka wizara hiyo kuongeza juhudi katika kukabiliana na vitendo vya mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia pamoja na kuimarisha malezi bora ya watoto nchini.
Tuwe wa kweli wakina mama, mimba sio ya mtu, mwambie usimbebeshe mzigo mwanaume ambao sio wa kwake. Tukiwawezesha vizuri wanawake, kuna baadhi ya matendo ambayo wanayafanya ambayo utanitafsiria baadaye kama ni utapeli au ni wizi, yataondoka.
Tatizo la mmomonyoko wa maadili, kinachonisikitisha, vita hii ameachiwa Gwajima peke yake. Sasa ndugu zangu, hali ya Tanzania tunakokwenda ni mbaya. Jambo hili mmemwachia Mama Gwajima. Matatizo makubwa yanaanza kwenye local government. Mmetunga sheria ya kutoa mavibali ya utamaduni. Ngoma zinazochezwa huko ndugu zangu zinaharibu kabisa maadili ya nchi yetu.
Akitoa maoni ya kamati, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii Hawa Chakoma amesema wizara iendelee kutoa elimu juu ya malezi kwa watoto.
Wizara iendelee kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu na msingi bora ya malezi na makuzi ya mtoto. Kamati inaishauri serikali kuwa iongeze kasi ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali kupitia uuzaji wa mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii Na ada ya malazi kwa wanafunzi wa vyuo hivyo.
Katika mwaka wa fedha 2026/2027, wizara hiyo imeomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 108 kwa ajili ya matumizi ya wizara hiyo na taasisi zake. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametoa wito kwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kuwa na mtazamo wa muda mrefu kwa ajili ya maendeleo ya kanisa la kesho na pia kuwa mstari wa mbele katika kuwaelekeza wananchi kuishi maisha matakatifu na yenye maadili mema. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Ameyasema hayo akiwa mgeni wa heshima katika kongamano la Jukwaa la Makanisa ya Kikristo Tanzania CCT lililofanyika mkoani Njombe, likiwa limehudhuriwa na waumini wa Kikristo kutoka nchini kote na kufanyika katika viwanja vya kanisa la Mtakatifu Andrea Anglikana mjini Njombe.
Makanisa yasipoteze rolu yake ya kukemea maadili. Tusimamie maadili. Tusikae kwenye kivuli cha kusema fuata ninayoyazungumza, usifuate ninayoyatenda. Vyote viende kwa pamoja. Kanisa tusimamie uchumi. Sadaka ya mtu maskini na manunguniko mengi.
Kwa upande wake, Askofu Dr. Abednego Kesho Mshahara, makamu mwenyekiti wa kwanza wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, amewataka Wakristo kumtegemea Mungu, akisema kuwa ndiye mwenye uwezo wa kufufua ndoto zao na kurejesha matumaini ni hata pale ambapo hali inaonekana kuwa ngumu au isiyowezekana.
Wanatumiwa na Mungu katika kuifufua kazi yake Mungu katika maeneo mbalimbali mahali walipo, na kwa njia hiyo Mungu anaifufua kazi yake ndani yetu. Mungu azidi kuibariki kazi yake ndani ya CCT.
Kwamba licha ya changamoto zote zinazoendelea za kimalezi, lakini za kidunia, mambo ya utandawazi, lakini bado tuna misingi ya Mwenyezi Mungu. Yaani bado kuna watu wanaamini sana katika misingi ya kidini na misingi ya Kikristo.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Skola Mgina na David Mbilinyi wameeleza kuwa uwepo wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania una mchango mkubwa katika kuimarisha kanisa na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Tunajengana kiumoja na tunaelimishana.
Umoja wa makanisa ya Kikristo yana mchango katika jamii. Ukiangalia makanisa yamefanya mambo mengi ya maendeleo katika jamii, kwa mfano kujenga hospitali.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Profesa Riziki Shemdoe ametangaza kukamilika kwa zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari na vyuo vya elimu ya ufundi vya serikali kwa mwaka 2026 ambapo wanafunzi 246,197 wamechaguliwa. Tupate taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanafunzi wote waliochaguliwa wanatakiwa kuripoti katika shule walizopangiwa kuanzia Julai 4 mwaka huu, na tarehe ya mwisho ya kuripoti ikitajwa kuwa ni Julai 31 mwaka huu, wakati wale waliopangiwa kujiunga na vyuo vya ufundi watapata taarifa kutoka vyuo husika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Profesa Shemdoe amesema uchaguzi huo umezingatia viwango vya ufaulu kwa wanafunzi waliochaguliwa na kupangiwa shule kwa mujibu wa ufaulu wao, hivyo hakutakuwa na fursa ya kuomba kubadilishiwa shule.
Uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya elimu ya ufundi umefanyika kwa kuzingatia ufaulu na nafasi zilizopo katika shule. Hivyo nisisitize kuwa hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule kutokana na ukosefu wa nafasi.
Wanafunzi 172,114 ambao ni sawa na asilimia 69.9 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za serikali zikiwemo za kutwa na bweni, huku wanafunzi 74,083 sawa na asilimia 30.1 wakichaguliwa kujiunga na vyuo vya ufundi na wengine vyuo vya kada ya afya.
Zikiwemo shule za bweni 825, shule za kutwa 25 na shule za kutwa na bweni shule 6. Na hii mchanganuo wao ni kama ifuatavyo. Wanafunzi 1548 wakiwemo wasichana 762 na wavulana 786 Wamepangwa katika shule za sekondari 8 zinazopokea wanafunzi wenye ufaulu wa juu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Raia nchini Ethiopia wamejitokeza vituoni kupiga kura kwenye uchaguzi wa bunge hii leo, huku chama cha Waziri Mkuu Abiy Ahmed kikitazamiwa kushinda kwa muhula mwingine madarakani. Kiasi cha wapiga kura milioni 50 wamejiandikisha kushiriki uchaguzi huo, huku wagombea wakijinadi kwa kutumia rekodi za ukuaji wa uchumi na hali ya utoshelevu wa chakula katika taifa hilo la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 12 kamili na jioni na matokeo rasmi yakitarajiwa kutangazwa mnamo Juni 11 mwaka huu, huku kukitazamiwa huenda upinzani wakashindwa kutokana na kudhoofishwa kwa miaka kadhaa ya ukandamizaji wa mapambano ya ndani yao wenyewe kwa wenyewe. Zaidi ya wananchi 35,000 wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara sasa wananufaika na huduma ya maji safi na salama kufuatia kukamilika kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa chujio la maji la Jorodom wenye thamani ya shilingi bilioni 1.1, hatua inayoongeza upatikanaji wa maji katika eneo hilo kufikia asilimia 97. Tufuate taarifa zaidi kutoka kwake Kisa Mwipia.
Mradi huu ulioanza kujengwa mwaka 2022 na kukamilika kwa asilimia 100 mwaka 2025 una uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 2.5 za maji kwa siku, hivyo kuondoa changamoto ya upatikanaji wa huduma hiyo kwa maelfu ya wananchi wa Hanang' na maeneo ya jirani. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Comrade Kenan Kihongosi, ambaye ameanza ziara yake leo ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM mkoani Manyara, amefika na kuukagua mradi huo na kusema utekelezaji wake ni ushahidi wa namna serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inavyotekeleza kwa vitendo ahadi ilizotoa kwa wananchi wake wakati wa kampeni za uchaguzi.
Maboresho makubwa yanaendelea kufanyika hapa kwa kufunga pampu, lakini pia wamechimba visima vya maji ambavyo kwa jumla wake vitakapokamilika zaidi ya maji yatakuwa yanazalisha lita zaidi ya milioni 6 ambayo yataweza kutosheleza katika mji huu kwa zaidi ya miaka 20. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kufanya mapinduzi makubwa katika kuisimamia serikali yake, lakini katika kusimamia ilani ya uchaguzi, yale ambayo tumeahidi kwa wananchi, Mheshimiwa Rais aliahidi kwenye kampeni, ndio matokeo yake haya ambayo yanaonekana leo.
Ambapo mradi mzima ulikuwa una thamani ya bilioni 7 takriban point 6 ambazo Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizo zote, na sasa hivi tunamalizia component ndogo ya kuchimba visima vitatu eneo la kata ya Mugitwa.
Mtazamaji, mradi mwingine ambao Comrade Kenan Kihongosi aliweza kukagua katika wilaya ya Hanang' hapa mkoani Manyara ni ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya. Pia alitembelea na kukagua na kuangalia uimara na uhai wa chama katika shina namba 1 Masakta hapa Hanang', ambapo pia aliweza kuzungumza na wanachama lakini pia na wananchi wa Masakta.
Rai yangu kwenu wananchi, lindeni amani na utulivu katika maeneo yenu. Msikubali wageni wakaja kuwaharibia kijiji chenu cha Masakta ambacho ni kizuri, kina maendeleo na kinapiga hatua kubwa kadri ya siku zinavyokwenda.
Ziara ya katibu mwenezi huyu taifa Comrade Kenan Kihongosi ilihitimishwa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Katesh, ambapo hapa amefanya mkutano mkubwa wa hadhara uliohudhuriwa na maelfu ya wananchi, ambapo aliweza kuzungumza nao masuala mbalimbali ikiwemo suala zima la kusikiliza kero na changamoto zao na kuzitafutia ufumbuzi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la viwanja vya shule ya msingi Katesh hapa Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Shukrani sana Kisa Mwaipiana kwa taarifa hiyo.
Waendesha bodaboda na bajaji wa shina la wakereketwa stendi ya Sanya iliyopo kata ya Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuweka utaratibu wa kuwapatia mikopo ya vyombo hivyo vya usafirishaji vitakavyowezesha kujiongezea kipato na hivyo kuboresha maisha yao. Ahmad Nandonde anaarifu zaidi.
Wametoa ombi hilo mbele ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Kenan Kihongosi aliyefika katika eneo hilo kwa ajili ya kuzindua shina la wakereketwa la Sanya Stendi. Aidha, wameomba kupatiwa angalau mikopo ya pikipiki na bajaji ili ziwawezeshe kuendesha shughuli zao badala ilivyo sasa ambapo hulazimika kuendesha vyombo vya wamiliki kwa mfumo wa makubaliano kwa ujira mdogo.
Tunaendesha vyombo ambavyo si vyetu. Kwa siku kila siku tuwapatie fedha inayopatikana kila uchao, na sisi tunapata kiasi kidogo sana cha fedha kwa kujikimu kimaisha, na wakati mwingine tubaki hatuna chochote baada ya kukamilisha hesabu ya tajiri. Tunaomba tupewe mikopo ya pikipiki na bajaji ili tuweze kuendesha shughuli zetu.
Kwamba bodaboda tunazoendesha sisi hazipo kwenye miliki yetu wenyewe, ni za watu. Ina maana hata tunaporejesha zile pesa, ina maana sasa hata kama itaisha, lakini bodaboda tunanyang'anywa saa ingine tumalizi, wanachukua bodaboda zao, sisi tunabaki kama tulivyo.
Mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe amesema kufuatia changamoto hiyo sasa ipo haja kuweka mazingira wezeshi kwa vijana hao ili kupatiwa mikopo itakayowezesha kujiajiri wenyewe.
Kuomba ndugu yangu, ukifika huko tunajua kuna mikopo mahususi ya vijana kupitia Wizara ya Uvuvi, lakini kupitia Wizara ya Vijana, na waziri aliyoko pale ni kijana mwenzako. Tusaidie kuzungumza na waziri wa vijana alete upendeleo maalum kwa vijana wa Hai ambao wanampenda sana Mama Samia, vijana wa Hai ambao wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi akatoa salamu za chama.
Peleke salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wana Kilimanjaro na wana Hai tunatambua michango yake. Sisi tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu kwa mapenzi alionayo kwa Watanzania, endelea kujiimarisha kusimamia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 na 2030.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilimanjaro.
Halmashauri ya Manispaa ya Lindi imeanza utekelezaji wa kampeni ya mwezi wa afya na lishe kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, ambapo zoezi hilo litajumuisha afua za utoaji matone ya vitamin A na dawa za kutibu minyoo ya tumbo, huku watoto 22,264 wakitarajiwa kufikiwa katika manispaa hiyo. Akizindua zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Lindi Victoria Mwanziva amewataka wananchi wa manispaa hiyo kuwapeleka watoto wanaostahili kupata matone hayo ili wapate, huku kaimu mganga mkuu wa manispaa hiyo akieleza malengo tarajiwa ya utoaji wa matone hayo.
Tunaomba akina mama, wakina baba, tuwalete watoto wetu, tuhakikishe kwamba wanapata chanjo hizi ambazo ni salama kwao, waweze kupata afya bora, waweze kupata kinga njema, na tuna imani tutafanya zoezi hili kwa mwendelezo mzuri ambalo ni la mwezi mzima, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2026. Nashukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uratibu mzuri wa zoezi hili, wataalamu wetu wa afya wote.
Mkuu wa wilaya, Manispaa ya Lindi ina jumla ya watoto wapatao 22,264 wenye umri wa miezi 6 hadi miezi 59. Haya ndiyo malengo ambayo tunatakiwa tuwafikie kwenye zoezi hili la utoaji wa matone ya vitamin A na dawa za kutibu minyoo.
Tunashukuru sana wananchi kwa kujitokeza, lakini la kuongezea, muendelee kuhamasisha watoto wajitokeze kwa wingi, kwani chanjo hizi ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais anatumia pesa nyingi kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama ili tupate kizazi kijacho chenye ubora, chenye afya njema.
Wanakuwa wazito kwa sababu wanaenda kwenye makausha damu na kuuza mboga mboga, wanapuuza watoto, wanawatenga nyumbani huko, wanaacha kuja kunanilio hapo kuja kuwapa chanjo watoto, wanahangaika na mambo yao. Kila mtu ana mambo yake, waje wapate chanjo watoto.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Dr. Bashiru Ali amesema serikali imewekeza kwenye kilimo cha malisho Uchimbaji wa mabwawa, afya ya mnyama pamoja na kutoa ruzuku kwenye mbegu ya malisho ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa zaidi na Rosi Chapewa.
Yamefanyika maadhimisho ya 29 ya wiki ya maziwa kwa mwaka wa 2026 katika viwanja vya Mwembetogwa manispaa ya Iringa mkoani Iringa, ambapo waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi Balozi Daktari Bashiru Ali ndiye mgeni wa heshima, na katika mahojiano maalum ndipo akaeleza shughuli mbalimbali ambazo serikali imezifanya kwenye sekta ya mifugo.
Ndio maana tumeweka msisitizo katika uzalishaji wa malisho, watu sasa wasitumie tena yale malisho ya asili peke yake, wasiyategemee peke yake. Serikali imetoa ruzuku hasa kwenye mbegu hizi za malisho. Kwa hiyo tunawekeza sana katika eneo la afya ya mifugo, kwa sababu sasa magonjwa yanaongezeka. Tunawekeza sana katika maeneo ya miundombinu ya maji, lakini pia na kuwekeza katika kilimo cha malisho, kuyasindika, lakini pia na kuyatunza.
Awali Waziri Balozi Daktari Bashiru alianza kwa kutembelea mabanda ya maonesho, na katika banda la Benki ya Kilimo, mratibu wa mradi wa TI3P kutoka benki hiyo Joseph Mabula amemweleza waziri namna uwekezaji uliofanyika kwenye tasnia ya maziwa.
Katika hii Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kutoa zaidi ya bilioni 1.4 kama ruzuku ambazo zimeingia katika tasnia ya maziwa, hususan kwa wafugaji wadogo wadogo, na ambapo tumeweza kuwafikia wafugaji zaidi ya 1200. Kwa ujumla wake katika utoaji wa mikopo imeingia katika tasnia ya maziwa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imefanikiwa kutoa zaidi ya bilioni 42 ambazo zimeingia katika tasnia ya maziwa kama uwekezaji kwa ajili ya kuendeleza tasnia.
Tumeweza kugawa mitamba takriban ipatayo 280,000 na zaidi, lakini pia tumeweza kufikia kaya zipatazo milioni 1.34 ambazo zote zimepata mafunzo ya ufugaji bora, uzalishaji wa nyasi, utunzaji wa mifugo. Na katika kaya hizo pia tumezingatia uwiano wa wanawake na wanaume.
Kutoka viwanja vya Mwembetogwa, manispaa ya Iringa, mkoani Iringa, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Polisi nchini Kenya imetangaza kuwatambua rasmi wanafunzi 7 wanaoshukiwa wakuu wa uchomaji moto wa bweni katika shule ya wasichana wiki iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili, Mei 31 na polisi, imetaja idadi ya wanafunzi 7 ambao hawakutaja majina wamegundulika baada ya kupatikana picha za kamera ya usalama. Tukio hilo la kuungua kwa bweni la wasichana katika shule ya utumishi nchini Kenya lilitokea usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis, ambapo wanafunzi 16 walipoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa. Moto huo ulianza kwenye ghorofa ya kwanza ya bweni hilo ambayo kwa jumla ilikuwa na vitanda 135 kwa mujibu wa polisi. Wakulima wa zao la mpunga wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameishukuru serikali kwa ujenzi wa mradi wa umwagiliaji ambayo imeongeza uzalishaji hadi kufikia zaidi ya tani 400,000 kwa msimu huu wa mavuno licha ya kuwa miradi hiyo bado haijakamilika. Taarifa zaidi na Apimakus Apolinari.
Wakizungumzia manufaa ya miradi ya umwagiliaji, wakulima wa zao la mpunga wamesema kutokana na uhakika wa maji na kufata kanuni bora za kilimo, baadhi yao wamevuna kati ya gunia 30 hadi 35 kwa heka moja, na skimu hizo za umwagiliaji zimeondoa migogoro ya wakulima kugombania maji.
Tulikuwa tunavuna kwa eka labda gunia 20, hapo nimejitahidi sana. Lakini kufika kwa saizi baada ya mradi huu kuanza, kwa kweli hata kama hujakamilika kitu tumeshaona tija yake ni nzuri sana, kwa sababu tunapata kuanzia gunia 30, 35 mpaka wengine wanayetunza vizuri 40.
Kwanza tutunze miundombinu ile ya umwagiliaji ili iwe endelevu, itumike kwa muda mrefu. Jambo la pili, tuhakikishe vipato vyetu vinaongezeka. Hakutakuwa na faida yoyote kama unajengewa mradi vizuri, kipato bado kinakuwa kile kile.
Kilichochangia mavuno ni mengi ni hii mifereji ambayo mama yetu Mheshimiwa Rais Samia kutoa hela, na ndio maana haya mavuno leo tunayafurahia.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali Raymond Mweli Ametaja jumla ya miradi ya umwagiliaji ambayo serikali inaendelea kutekeleza wilaya ya Mbarali, huku meneja wa tume ya umwagiliaji mkoa wa Mbeya Mhandisi Banza Abdalla amesisitiza wananchi kutunza miundombinu hiyo.
Na kuna miradi takriban 10 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi na ukarabati, na miradi hiyo ya umwagiliaji inatekelezwa na Tume ya Umwagiliaji chini ya Wizara ya Kilimo. Kimsingi thamani ya miradi yote hiyo, kwa maana miradi yote hiyo 10, inagharimu takriban bilioni 81.
Kwa hiyo niwaombe wakulima wangu wajitahidi kuitunza hii miundombinu, kuitumia vizuri ili ipate kuleta tija kama tija ambao wameanza kuipata kabla hata miradi hii haijakamilika.
Mashamba haya ya wakulima hapa wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mamia ya vijana katika mji wa Nanyuki nchini Kenya wamejitokeza katika maandamano ya kupinga hatua ya serikali ya kuruhusu kujengwa kituo cha kupokea wagonjwa wa Ebola raia wa Marekani katika kambi ya jeshi ya Laikipia. Maandamano hayo yanashuhudiwa siku mbili baada ya Mahakama Kuu ya Kenya kutoa agizo la kusitishwa ujenzi wa kituo hicho pamoja na kuzuiwa kuingia raia wa kigeni walioambukizwa virusi hivyo hadi itakaposikilizwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini Kenya na taasisi inayosimamia katiba. Taasisi hizo mbili zimefungua kesi kwa kuzingatia mfumo dhaifu wa afya nchini Kenya, huku waziri wa afya wa Kenya Aden Duale akidai kituo kinachojengwa ni kwa ajili ya watu wote na sio cha raia wa Marekani pekee. Na mtazamaji, na taarifa hiyo basi inatupa nafasi sasa kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.